Wewe umeninyanyua na
Nimekunyanyua kitu kimoja.
wewe nani?
Twende tukupeleke kwa mke wako.
Haya, wewe ndio unanipeleka mke wangu. Jamani, mnamuona huyu?
Juma njoo. Njoo tumpandishe kwenye pikipiki.
Huyu ndo baba yangu leo. Baba yangu mimi leo afe.
Na huyu tunaenda kumuozesha huko kwa mke wake.
Baba yangu leo mimi afe.
Huyu anabidi akae kwenye pikipiki aende kwa mke wake.
Haya, ona usafiri na uenda nao mimi kwa mke wangu.
Yaani anaenda fresh kwa mke wake.
Ona huo utajiri na uenda nao mimi kwa mke wangu. Ah, nyinyi mlitaka muende kwa wake zenu na nini?
Oa kibonde jamani.
Ah, kila mtu anachokiomba kwangu
Kibonde kaja
Kiboni
mhitaji wangu
kwetu.
kiboni.
ili aende nacho kwa mke wangu, naondoka nacho peke yangu, asipati mtu wowote kwa sababu kipo mbele yangu na nakifanya hivi na nakifanya ninavyotaka.
Mshamba kachamba.
Haya, nani anataka nifanye mimi anavyotaka mbele yangu?
Ajui huyo, yaani hapo
Mbele yangu. Haya, mbona unakuja kisogoni?
Wanamtafutia mwenzao balaa. Tani njiani.
Haya, huko anataka akabe. Haya, kaba ufe.
Ye.
Kaba ufe.
Ukimwambia anaelewa kabisa.
Kaba ufe. Kaba ufe. Kaba ufe. Kwa hiyo hamjui. Simjui. Ila wewe nimekujua.
Huyo ndo kwanza tunamuona leo huyo.
Wewe mke wangu. Kwa nyumba yako, sehemu yako ya kunyea. Haya, nataka nipelekwe hapo sasa.
Kwenye pata kwenda
Ah, sio jamaa mashiti kweli, naona kupiga hata 10.
Ulitaka ugeuzwe? Mbele nyuma, nyuma mbele. Ah, sasa inarudi vile vile. Ila taswira yako yote. Wewe Ashirafu Hamisi Sefu. Wewe ndo mimi leo.
Yaani hilo wanaotaja ujue ndio jina lake.
Ah, hilo ndo jina lake. Sawa sawa. Lakini mimi nilitanguliza mwisho mwema, nilikufa peke yangu. Huyo Ashirafu Hamisi Sefu atakufa na dhambi zake zote, alowaua wote atakufa nao leo.
kawaua wengi.
Wengi sana, hadi mkewe anawaua mbele nyuma, wanajeshi, polisi, Mungu anachanganya ovyo ovyo ili awaue.
Sasa alikuwa anawaua na nini? Mapanga. Yaani mpaka Mungu kamuua.
Ila mimi nilijiua peke yangu. Nani anaweza kujiua peke yake?
Mpaka Mungu kamuua.
Nani anaweza kujiua peke yake hapa?
Hakuna.
Mungu.
Jamani kala.
Mungu niue mimi peke yangu. Haya, Mungu hajaniua.
Msing'ang'anie mtoto aondoke aondoke. Kala muulizeni.
Haya, nataka kuwaona wanataka kuniua mimi ili waniingilie nyuma yangu ili mimi nife. Nyuma zangu zote mbili nataka nizione ili mimi nife. Nataka niwaone.
Mzee Yasini.
Nani yuko tayari nimuone?
Au huyo kala mbona anaongea sana jamani? Msikize mnampeleka mtoto njiani namuuma kumbe ndio maana anaongea hivyo.
Haya, wewe nipeleke kidogo kwa mke wangu. Kimbize.
Nimekwambia huyu mke wake umekataa.
Yupo.
Sasa si nitakufa na njaa mimi.
Wewe unapajua? Ah, ndio unabidi wewe twende wote kwa Mungu. Uko tayari? Haya, wa nyuma yako huko wote umeua leo.
Angalia vizuri, unamjua kweli huyo?
Huna hata mmoja. Wote uko wauni wa mtabange, mijeshi yote imekufa.
Unamfahamu?
Simfahamu yoyote, namfahamu Mungu tu.
Hata mimi unifahamu.
Dogo nakanyaga waya mdogo wangu,
Sikufahamu.
Wewe unaniambia mimi unanifahamu Konde Boy?
nakanyaga waya, si unajua.
Tunakanyaga haya.
Sikufahamu Konde Boy wala yoyote. Namfahamu Mungu tu.
Allahu akbar.
Allahu mkubwa na yeye ndo anahukumu na kila kitu.
Haki ya Mungu.
Nyie endeni kuitafuta dunia mtaipata. Itafuteni tu dunia. Tafuteni sana dunia. Huku mimi nafanya kile kitu ambacho nakipenda muda wote, muda wa swala, muda wa kuhukumu, muda wa kuua, muda wote mimi nafanya mambo yangu yote. Na Mungu akaniacha na akanipa kizazi chema.
Anaongea. Muda wote anaongea yeye.
Atakayegusa katika kitu changu chochote, Mungu anaua.
Umerekadi humo.
Nani anataka kugusa kitu changu mimi leo ili Mungu aniue?
Bara tano. Naambia mke wangu wewe.
Wewe.
Ni watoto tokeni barabarani hapo.
Anayetaka kufanya mimi nachopenda kuliko kitu chochote aje mbele yangu ili Mungu amuue. Anayetaka aje mimi nachofanya muda wote naotaka, hata kama Mungu anasimamisha swala, anasimamisha malaika, aje ili mimi leo nimuue. Haya, mimi mwenyewe si huyu, anayeua Mungu. Anayetaka kufa kwa Mungu afe nyuma yangu, mimi sitaki kumuona. Afe peke yake na roho yake. Mimi sifi, mimi kwa Mungu nishakufa, ila mimi nataka mke wangu tu leo. Nimezulumu vyote nimeacha, ila nataka mke wangu.
Akifika hata kuisikia tabia akifika
Nani anaweza kunipeleka kwa mke wangu?
naye anampa hivyo. Na sasa yaani hapo ukimfungulia hapo kama
Nani anaweza kunipeleka kwa mke wangu?
Sasa atakukaba mjomba.
Ah, niacheni basi.
Oa mpeleke.
Nani?
Oa kupeleke kwa mke wake.
Akanipata mimi nimemkataa.
Mke wake si ndio huyo?
Endelea kuuliza mpaka hiyo dhambi ije ikukute wewe, ndio utajua hiyo ndio sehemu ya Mungu anayeua.
Eh, mjomba huko unajua kidogo yeye namna gani.
Lakini Mungu hauiui.
Wewe.
Mungu anaua katika nafsi. Mimi nafsi yangu kashaiua Mungu muda na nilikufa peke yangu, ila karudisha kitu
Da kibonde leo tupo naye bwana, mtaani kwetu.
Na huyo kweli kiboni.
leo namtaka mke wangu tu, sitaki chochote.
Mm.
Haya, mke wangu aje hapa anikimbilie kama bibi mbele yangu hapa.
Yule kule mbele anakulamiwa.
Ah, niacheni niende mbele yangu leo mkamtafute mke wangu. Atakuja nyuma yangu leo atakufa.
Yuko mbele yako.
Oshe.
Huyu afe. Haya, duniani nimeshindwa kumuua.
Watoto mtiti, hiyo kiposti lazima upate like yake ya Mungu wangu.
Mwenyezi Mungu huyu huwa. Mwenyezi Mungu huyu huwa. Huyu anaweza kufa na nini? Haya, anaweza kujua huyu anaweza kufa na nini aje hapa.
Mjomba kaba.
Waende kule maana kwa bibi.
Kupata wewe ndio mke wangu akukumbatia kabisa.
Eh?